Moto moto. Kwa masitani Tabitha Mutinda, nominated senator county ya Ilovi, lakini ne Kitui, neva Kitui West, nyene musi. Nondo ni siaitwe Kitui. Na nenda kwa siati ya ndo maito. Tio mwana ndo tuoka. Ni mwatuona nesa. Ni mwatuona chavyo. Tuoka wese kwithia ni twamukwatia. Mweyasa koiye Recho. Ninyo mwa musa koiye. Recho. Recho Kaki ninyo mwa mwikiye kivilani. Recho ndio simba wa hapa. Ndio mama yenyu tosha. Ndio ule mama noma kabisa. Ndio kusema yote kabisa. Nione nduru ya Recho iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Sasa wakati mimi nilikutana na dada yangu daktari mwenyewe Recho Kaki pale bunge, wakati tumekuwa na mikutano yoyote na Daktari William Ruto, Recho amekuwa akiitishia watu wake ambao mimi nimewaona leo na nafurahia, amekuwa akiwaitishia maendeleo. Tukianza haswa na ile barabara, barabara imeingia katika vinywa vyetu. Barabara inaitwa namna gani? Inaitwa Ikutha, Mutomo, Kwanziko, Modha, inaenda kutokea kwa ile university kwa Vonza. Na hiyo umeleta kwa Vonza, yumelete Musi. Na kunite wea. Akiangalia kunite nu wea nundu wenyu. Na kibeti chutikalie. Ne mumunenga 4 term. Ati ngapi? Nionyeshe kwa ishara ya mkono 4 term. Hey, huyo mama ni wa nguvu, mama ambaye ana serve the fourth term. Wanaume wengine ndio wameanza safari. Shangwe ya mama iko wapi? Mimi leo nilisema liwe liwalo, singelikosa kuja hapa. Singelikosa kuja kwa sababu huyu ni mama mwenzangu. Huyu ni dada mwenzangu. Ananishikilia pale bunge na lazima ningerudi nimshikilie hapa nyumbani. Sababu nikiwa kule Nairobi ni yeye ananishikilia kabisa. Kwa uno lazima nene bikeba. Na nimukuliate ando maitu. Si mumesikia mambo ya masoko? Si masoko inakuja? Soko ni mambo pia yamekuwa kitisha. Kwa sababu tunauliza ibetisito. Tukatinda tutete kitoone nyendi. Alafu unajua Mungu akitubariki, nilisikia naibu wa rais akisema tunabarikiwa. Sisi ndio tunabeba miezi 9. Sisi ndio tunajua kusukuma. Lakini niulize pia, kama hatutajengewa hii masoko, na naibu wa rais amesema ya kwamba hiyo masoko pia iko na mahali sisi kama wamama tunajitenga kidogo, tunaenda tunashughulikia watoto, ndio hawa vijana vijana wadogo wadogo namna hii namna hii waache kushinda wakituangalia wakati tunanyonyesha watoto. Ukweli si kweli? Ukweli si kweli? Tumetengewa masoko ambayo iko na kila kitu. Ndio mama bado akiendelea na malezi, bado kazi nayo inaendelea. Mambo ya stima, umesikia ile pesa ya stima imewekwa. Lakini la ukweli ni kwamba nyumba 2500 sita wa households mesie ngilile mana tano ni siku ya siku hata stima. Ne mwezi ni mwezi ni mwewe moyo. Wethe Recho ni waitete sitima. Recho akaete balabala, akasioka akete masoko. Na simbi mingi wende kwete. Ni chao kingi tutinda twikalite nza mwenda u. Mwenda twitinde twikalite nza na mauseni mokite niguo kana tiwo. Na naibu wa rais na bwana rais wanakuja mwezi huu ambao unaisha. Sisi tumekuja kutayarisha njia namna hii namna hii. Mtakaribisha Daktari William Ruto. Mtakaribisha Daktari William Ruto. Nione kwa mikono. Asanteni sana. Tuko na naibu wa rais, Profesa mwenyewe. Umemwona? Profesa ambaye hana ukabila. Profesa Ya hayo ni jirani yetu hapa. Profesa ambaye amefika hapa, mumeona Wamunyoro akifika hapa hata siku moja? Profesa si amefika hapa? Na kama anafika hapa na hana ukabila, si mmeona namna hiyo? Si tunafaa kutembea nyuma yao kabisa wakiwa na Daktari William Ruto? Sisi naibu wa rais umetupa heshima. Heshima sisi hata tuna maneno ya kusema, kwa sababu kufika hapa, kuchukua muda wako kutembea na sisi kama viongozi wa Ukambani, Ukambani yote, sisi tunakupa shukrani tena sana. Na nikimalizia, mweona ndugu na dada kuye Ilovi, mweona siana, mweyo mwe mwetuo eobo ila musioka ila munena na mome Ilovi. Nilisikia waheshimiwa wenzangu wamesema wale mambo ingine namna hii, sijui wale wako ndani na wanasikia maneno ingine namna hiyo, lakini mimi kuna wimbo iliimbwa, hata kama sina sauti, lakini nakumbuka wimbo ulisema, nikiwa ndani apiga kelele, akitoka nje ananung'unika, kisha sema sisi hatumpendi, naye akipendwa hapendeki. Tumekuwa na huyo ndugu yetu na naibu wa rais, tumekuwa naye akiwa ndani ya serikali, akiwa ndani ya serikali anapiga kelele, ametoka nje bado apiga kelele. Sasa yule tutamsaidia vipi? Kwa sababu tumeona ameshikana na ndugu yetu Kalonzo, tunamheshimu sana. Kalonzo ni ndugu yetu, tunampenda, lakini tunamwambia aje nyumbani. East to west, home is the best. Na sisi tuko tayari kumkaribisha kwa shangwe na vigelegele, aje hapa tuzidi kushirikiana, tuletee watu wetu maendeleo, kwa sababu ekaine mutavia ndo maitu ekaine mutavie nondo nyene nitembete na mbungani matembete nizoni muno ukesa kwithia wathi kuya balabala sikenga sikikitite ukenga kenga sitima ukitite wakakana utuku na muthenya ikethia tonile tutinda thinani tutinda thinani kinyende na mbesa sivo inye mwiva kotie ni mwiva ushuru na yikatwikate twetele nginya 2027 ai mundu alika kivilani nindu kwasya atwete maendeleo kau ni mukwitikila ni mwakalea kabisa na inguminukile mwenenge salamu sia Ilovi, salamu sia Ilovi nisiokete. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote. Asanteni sana.
Thank you.
Wamesema sitatoa leo.
Changa changa, asichange asichange.
Mie nisitoe, si ndio?
Achange asichange.
Nisitoe. Mrembo wetu Recho mwenyewe original. Simba mama imara. Hey. Na inyi nditembeaga bosi katheikeo na kaindo 100,000 excellent.
Very good. 100,000, wapi nduru ya senator? Asante Senator Tabitha. I think tuko karibu kumalizia. Wacha sasa niite Mheshimiwa Nimrod.